Cheza namba 10. Mamluki yuko wapi? Namba 8 Tobi. Kuna mamluki hapo? Eh?
Lakini wamelalamika, tumeona Ally Kamwe amelalamika.
Hakuna. Kama unaona umeangalia mpira bado dakika 10 wakaanza kuingiza watu sita, mpira ukawa unachezwa kwenye 18 yetu wote au yaka yaka, kila mtu anabinya ashua, tutafungwa tutafungwa. Tulipoingia ndani tukawaona wameongeza, na sisi tukatia watu.
Kumbe mlikuwa nao watu, mlikuwa nao pembeni.
Mashabiki wa Simba hakuna kwani waliokuwa na uchungu kuhakikisha kwamba wasifungwe. Sisi tumeona wamesema sisi walivyobadilika na sisi tukabadilika, kuna ubaya au ulitaka watufunge 10 wakasogea, wametia watu, wamewachukua watoto wao wa Yanga B wameweka timu nzima.
Mzalamu, timu nzima, Mzalamu, wanasema mlikuwa mnarosto kuwafunga.
Sisi tufanyaje? Mashabiki wanaojua mpira watakimbia, au waloingia hawajafunga hata goli moja. Sisi tumewafunga nikiwa Mzaramo niko ndani, Dr. Mudi anawaweka wao. Godiaga alifunga, Baraka alifunga, hamna watu. Hey, sifanye masiara.
Mzalamu, wanasema mna furaha kwa sababu mmefungwa mara sita, mmetafutia hapa kwenye kukosea.
Sio mara hao walikuwa wanasubiria hii watufunge, waseme tumewafunga Simba Queen, tumewafunga timu yao ya wakubwa na mashabiki yao, tusubiri nani? Hiyo kauli na mabango walishaandaa, imewatokea puani hapo. Mashabiki tutake jambo letu, ndio maana tunalalamika. Hawa wakiwa wanatufunga mara kwa mara, lazima tupigane kwenye jambo la kuipigania nembo ya Simba. Lazima upambane kwa nguvu zote, sio nembo ya Simba ukaipiganie tu kiolela. Lazima wachezaji wapambane kweli kweli, wakavuje jasho. Sisi tumevuja jasho, tumewapiga goli mbili.
Kwa maana hiyo mnatuma salamu kwa kina Mpanzu waelewe.
Wameelewa, washaelewa sasa hivi, wameona. Kwa hiyo wanakaa wanaona wale mashabiki kama vile wamewafirigisa chini. Sisi tunakosaje kuwafirigisa na uwezo tunao?
Kwa hiyo mechi ya dabi mtafurahi.
Sisi leo tushatoka na furaha na haya tulikuwa tunayataka, na Mungu amejalia tumeshinda. Tumepigana juu chini kuhakikisha tunawalaza viatu na tunapoteza furaha yao. Tumewapoteza wote, wananuna. Bwana Shetani, unasemaje?
Mimi naongea ni ukweli. Kama Mafesi tumeruhusiwa kusajili mchezaji huyu Mzaramo, tumsajili atoke Simba, huyu ni shida. Yaani huyu alikuwa na wewe nani Aucho akufundisha muziki.
Kwa nini?
Mimi nilikuwa naona kitambi labda una minyoo nini labda hujui. Wewe baba unacheza boli. Hata kwenye mimi nilikuwa naomba unisamehe, nimekuponda sana kwenye media.
Kwa nini ukasema Mzaramo hafai kitambi? Kumbe nimekusamehe.
No, nisamehe wewe, nathibitisha kwenye vyombo vya habari.
Kitambi hafai.
Hakuna famous awe Yanga awe Simba anaocheza kama Mzaramo. Kapiga tena. Huyu ni shida. Ile sasa. Na kuna nini?
Na ndio inayoumiza siku ya leo.
Tuongee ukweli, Mzaramo. Ongea sana kwanza, tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri na uongozi wa serikali. Tumeanzisha hili jambo, nyinyi ndio viongozi, ila la kufanya kwamba hii mechi na hisi itarudiwa kwa kuwa sio kususa, tunarudia.
Sasa nyie mnasusa. Mkisusa tunarudia vipi? Si hatutaki nyie msuse.
Tunarudia. Tunashukuru sana. Mimi sio cha kuongea, mimi hapa naumia.
Tucheze dakika 90.
Nina ni maumivu makubwa.
Lakini mnamtaka Mzaramo aje kuizima Yanga.
Mimi nataka nisemeje hii mechi?
Magoli yameotewa offside au mabaya yote.
Magoli ni halali, mimi naongea ukweli ni halali, ila ile faulu ile ndio sio. Ila hii mechi ilikuwa inabidi wacheze mafimasi manani yanaitwaje? Mastaa wa Simba na Yanga, lakini mimi naona vibaya.
Subiri basi, subiri basi. Tumecheza sisi, mimi niko ndani, Dr. Mudi yuko pale namba 9 na goli kafunga yeye, winga yuko Cholo yule, winga yuko mtoto wa Oki, wote unawajua.
Huyu Mwarabu wa wapi kipa? Kipa wa wapi?
Huyu Mwarabu si tunayo kila siku kwenye mataifa.
Huyu huyu atakuwa amemnunua basi nani huyu hapa Wydad Kafra. Bana acha kutudanganya, mimi sina ya kuongea bana, mimi nakuficha mwanangu. Ila wewe ni mchezaji.
Yule anaitwa Mohamed Salah, tunayo kila siku kwenye mainfluencer.
Narudia tena, narudia tena. Kwa sasa hivi Simba ilivyo mbovu, pale kati hawana kiungo.
Simba mbovu,
Inabidi hii yenyewe kubwa, acha hii.
Simba kubwa mbovu.
Sasa wewe umefunga mara ngapi? Jezi mpaka 12,000.
Kufungwa kuna vitu.
Sasa Mzaramo, ngoja sikuumize, samahani bwana, sikuumize mwanangu.
Sasa ya Yanga 10,000.
Mzaramo wanasema furaha pekee mnaoipata ni kwenye mechi kama hizi, ila ligi kuu ha.
Wala hamtutoi uwanjani, tumewafunga na walikuwa tunahitaji tuwafunge, basi tunashukuru Mungu.
Unasikia?